Jambo lingine la pili, endelea kusimamia nidhamu katika mkoa wako. Bahati mbaya, mkuu wa mkoa, nidhamu inapaswa kwanza ianze kwa viongozi, lakini mkoa wako, mkuu wa mkoa, una matatizo kwa baadhi ya viongozi wako. Kuna watu ambao wanatarajia ndio viongozi wasimamie wengine chini. Wao ndio wa kwanza ambao ulitarajia wawe kioo cha kuonyesha utaratibu, kufuata taratibu, sheria na kanuni za serikali. Mkuu wa mkoa, mimi nafahamu una viongozi wako wengine hapo umewapa ruhusa kwenda likizo. Mtu anaenda likizo mwezi mmoja zaidi na nusu, likizo ya siku 14. Haiwezekani ukawa kiongozi umepewa dhamana alafu unafanya mambo ya ajabu. Na naomba niwaambie ndugu zangu, hizi kazi ni nzuri sana. Utaikumbuka kazi pale siku kazi unapoikosa. Siku kazi inapotoka katika mikono yako, utakumbuka kwamba ile kazi ina maana sana. Mkuu wa mkoa, nafahamu hapa una DC wako alienda likizo, ulimpa siku 14 akaenda likizo, akapitiliza siku zaidi ya mwezi mmoja. Alitakiwa kurudi tarehe 29, nakumbuka mwezi wa tatu, akarudi mwezi wa tano. DC halmashauri yake kuna defaulters wengi, watu wamekula fedha, fedha inaingia mfuko wa serikali. Hatuwezi kuwa na viongozi wa design hiyo. Alafu nimwambie, nimempa barua mimi aeleze kwa nini alienda likizo mpaka leo DC wako hajajibu. Yaani DC anakuwa na kiburi, wewe licha ya kumpa likizo ya wiki mbili ameongeza mwezi mmoja na nusu. Ofisi inampa barua ajieleze kwa nini, angalau kwa justification, kwa nini. Huenda binadamu unaweza kuwa na matatizo, ulipatwa na matatizo yoyote, eleza tatizo gani ulipata. Mpaka leo hii ofisi ya Rais TAMISEMI haijapokea hiyo barua. Ni jeuri nini hiyo? Katika uongozi inaitwa insubordination. Kwa hiyo ukiwa na halmashauri ambayo watu fedha wanakula tu, ni kwa sababu na viongozi wabovu chini. Na hili mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais kwamba Sumbawanga bado kuna viongozi wazembe. Yeye achukue mamlaka anavyoona inafaa. Hatuwezi kuwa na halmashauri ambayo watu wanakula fedha, viongozi wapo, alafu wanajiondokea bila utaratibu. Hata ukimwambia jieleze shida gani ambayo imetokea, binadamu wenzetu wakati hata leo hii. Kwa hiyo ninakupa tu bashrafu kwamba una mkoa, lakini kuna baadhi ya mambo mengine hayaendi vizuri. Leo tumekuja kwa ajili ya ufunguzi wa baadhi ya miradi na kukagua baadhi ya miradi mingine. Niwapongeze TARURA, tutaenda kule site, nimeona kazi nzuri katika Sumbawanga.